Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha kabisa siku ya leo? Amen. Mungu awabariki sana. Tuna matangazo machache tu kwa siku ya leo ili tupate muda pia wa kusikia neno. Amen. Tangazo la kwanza ni kujua uwepo wa majimbo yetu waliopo, waliohudhuria. Naomba nijue uwepo wa jimbo la Kusini. Jimbo la Kusini. Amen. Mshangilie Yesu kwa ajili yao. Jimbo la Kusini Magharibi. Amen. Jimbo la Kati. Amen. Mshangilie tena Yesu kwa ajili ya jimbo la Kati. Mmetisha. Kweli mwenyekiti anatisha. Jimbo la Magharibi. Mpigie Yesu makofi. Amen. Jimbo la Kaskazini. Amen. Mshangilie Yesu tena. Jimbo la Zanzibar. Zanzibar. Wawakilishi hamna. Amen. Viongozi wa jimbo la kati kama wapo, viongozi wa jimbo ngazi ya jimbo fellowship. Jimbo la Kaskazini, viongozi wa jimbo la fellowship Kusini hawajafika bado. Bwana Yesu asifiwe. Kusanyiko lijalo itakuwa tarehe 11 ambayo itakuwa ni siku ya maombi ambayo yanafanyika hapa kuanzia saa 3 siku za Jumamosi. Lakini tarehe 12 itakuwa ni kusanyiko la fellowship. Na ili kusanyiko pia itakuwa ni siku yetu ya kumshukuru Mungu baada ya kumaliza ile huduma ya Tabora. Amen. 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 Tukirudi hapa tarehe 12 tuwepo hapa kwa ajili ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya huduma iliyofanyika Tabora. Na tangazo lingine kwa wale waendaji wa Tabora, safari itaanzia hapa saa 11 tunaanza safari. 10 njoo hapa, 11 wanapanga mizigo yetu, 11 tunaondoka. Amen. Yaani hakikisha unafika mapema, tutaondokea hapa Ubungo. Amen. Imeeleweka eh?
Nipende kuleta salamu nyingi sana kutoka kwa uongozi wetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Wanafahamu leo tuko hapa, lakini maeneo mengi pia wana uimbaji wa Reformation. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, na kwa neema ya Mungu kule Tabora tutakuwa na baba askofu, tutakuwa na msaidizi wa askofu na uongozi wa dayosisi wengine walioko pale. Kwa hiyo tutakuwa nao kule Tabora. Tuendelee kuwaombea na kuwaweka kwenye mikono ya Mungu ili Mungu aendelee kuwatunza pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Basi nisichukue muda mrefu sana, nipende kutambua sasa uwepo wa wana fellowship wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani walioko hapa. Naomba kwa heshima wasimame mbele za Mungu, wana fellowship wote. Hebu tujipigie makofi wenyewe, tumshangilie Yesu. Amen. Asante sana, naomba tukae. Naomba nifahamu sasa kutambua uwepo wa viongozi wetu wa fellowship sharika na mitaa popote walipo, viongozi wetu wa fellowship sharika na mitaa. Asante sana, asante. Mungu awabariki. Naomba tukae. Niombe kutambua uwepo wa viongozi wetu wa fellowship wa majimbo. Asante sana. Wengine wametangulia kule Tabora jana, kwa hiyo kwa ajili ya maandalizi, kwa hiyo wako kule. Niombe kutambua uwepo wa viongozi wa fellowship diocese. Asante. Wengine wako kwenye huduma zingine, kuna mambo yanaendelea kuwekwa sawa kwa ajili ya safari ya Tabora. Niombe kutambua uwepo wa wazee wa kanisa walioko miongoni mwetu. Wazee wa kanisa, Oh, asante sana, asante sana. Mungu awabariki wazee wetu wa kanisa. Niombe kutambua uwepo wa parish workers walioko miongoni mwetu. Oh, asante sana mama parish, Mungu awabariki. Asante sana parish, Mungu awabariki sana. Naomba niwatambue pia uwepo wa wainjilisti waliopo katikati yetu. Oh, asanteni sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nitambue uwepo wa watheolojia waliopo katikati yetu. Oh, asante sana mama. Mungu akubariki sana. Asante sana. Endelea kujiandaa kama alivyosema katibu, kusanyiko la mwezi wa 11 tutakuwa pia na sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya matendo makuu Mungu aliyofanya katikati yetu ya kutupa fedha na uwezo wa kuelekea kule Tabora, na kwa ajili ya ile kazi ambayo itaenda kufanyika Tabora. Itakuwa ni siku yetu ya shukrani mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa heshima kabisa basi nimkaribishe mtheolojia ambaye pia anasimama kwa niaba ya mchungaji wa hapa Ubungo ambaye yuko kule Iringa kwa ajili ya vijana. Tunajua ni mchungaji wa vijana wa diocese. Kwa hiyo karibu sana mama, na ili uweze pia kumkaribisha mtumishi wetu. Niombe wakati mama anakuja, praise team kwa haraka sana mje, tutapata wimbo mfupi wa kuabudu ili tupate kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Karibu sana mama theolojia. Tumshangilie basi Bwana Yesu kwa ajili ya mama.
Naomba tusimame tunapoenda kumwabudu Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba praise team kabla hamjaabudu nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana. Fellowship ya Diocese mmeweza kuabudu mahali hapa katika usharika wa Ubungo. Karibuni sana. Nimepewa kazi moja kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu, mkuu wetu, Mchungaji Mshiu. Karibu sana baba, na anapokaribia kwa ajili ya neno la Mungu, praise team mtaimba. Karibu.
Ongeza makofi mengine kwa Yesu. Wakati unasimama, haleluya. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, Bwana wastahili, wastahili. Kama kanisa, utukufu, kama utukufu naye na mikono juu namna hiyo kwa Bwana, vyote wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Mwambie Bwana, uliacha enzi na mamlaka Yakobi Ramamamasi ukashuka kuliko wastahili Bwana. Everybody, everybody, everybody. Bwana wastahili Yesu. Heshima ni zako Bwana. Yesu wastahili. Wa Bwana, wa Bwana, wa Yesu. Sema wastahili.
Utukufu ni wako wewe Bwana wastahili kama utukufu ni wako Bwana Yesu.
Pokea sifa.
Twaungana na maserafi na makerubi, tunashuka chini,
Ninakutukuza Bwana, ninalihimidi jina lako.
tunashuka chini Bwana.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neema yako, tunakuadhimisha rabako.
Ribaba baba shika. Bwana wastahili, wastahili,
Yes.
Yesu wastahili, wastahili, Yahweh wastahili, yeah, wastahili. Kanisa mwambie Bwana, Bwana wastahili Bwana. Eh? Wastahili, wastahili, Yesu wastahili. Naomba tumalizie namna hii. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Come on, such thing. You are Yahweh. You are. You are. You are. You are Yahweh. Alpha. Yes, you are. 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 Say, you are Yahweh.
You are Yahweh.
We worship you, Siki Kamadosia. We glorify your holy name, Kamasi. You are, you are, you are.
You are Yahweh.
Alpha, and Omega.
Alpha and you.
Bwana, you are Yahweh. You
You are Yahweh.
are Yahweh.
Yahweh. You are
Yahweh,
Yahweh.
Yahweh.
Alpha and Omega.
Yeah, you are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Alpha and Omega. Ribobo
Ni kweli Bwana, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Mungu uliye mwanzo na mwisho. Tunakutukuza, tunakuadhimisha, tunarudisha utukufu na heshima mbele zako, maana wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine. Tunakutukuza Bwana, tunalihimidi jina lako, tunalihimidi jina lako, tunalihimidi jina lako. Mungu pekee, hakuna mwingine, ni wewe peke yako Bwana. Tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako, maana wewe ni kila kitu, msaada wa kweli, tumaini la kweli, nguvu ya kweli, kimbilio letu. Eza ni wako e Bwana. Pokea utukufu na pokea utukufu na heshima, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, maana unastahili Jehova, peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana Yesu.
Konda sinarani Ayatera Rakamadosi
Tunakuadhimisha, tunakutukuza.
Ripasada nilina
Ribosa yako robo Yesu riabo
Alpha and Omega.
rabaseke
You are Yahweh, Alpha and Omega.
oh yabo
You are Yahweh.
hallelujah.
You are. Yes. Yes.
Yesu makofi, shangilie Yesu, maana ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ni yeye, msaada wetu ni yeye, ni yeye mwenye nguvu, ni yeye mwenye mamlaka, ni yeye, hakuna mwingine. Pigie yeye makofi, shangilie, maana ni yeye peke yake atendaye, aponyaye, avushaye, ni nguvu, hakuna mwingine. Peke yake ni Mungu, peke yake ni Mungu. Jehova ndiyo tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako, tunakutukuza e Bwana.
Heshima ni zako
Mbingu zinakutukuza, nchi zinakutukuza. Peke yako, peke yako, peke yako, peke yako unastahili Bwana, unastahili Mwana Kondoo.
ndio Bwana.
Heshima na utukufu zinakustahili wewe. Rebosaka rikorobosa yando. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Rikeriandorobo sekeriande. Ripo sayenderebo saherere. Ni wewe Mungu pekee. Ni wewe Mungu pekee. Ni wewe Mungu pekee. Ridorobo sayakeriandorobo seke. Rimando basekeriandorobo seke. Tunakuadhimisha Jehova, tunakutukuza Jehova, peke yako ni msaraba karando rindo sekeriando sayandorobo ribo kariandorobo seke. Pokea, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea sifa za watoto wako, pokea Mungu, pokea, pokea, pokea peke yako. Ribo karande orikisikiti orimandero osekeriando.
Haleluya.
Yes, Lord, ndiyo mfalme, ndiyo mfalme, ndiyo mfalme. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe utubebaye, ni wewe Yesu.
Oh Bwana, oh Bwana,
Kerebo ripo kore chitarabo.
haleluya Bwana,
Sante Yehova, maana unastahili.
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, wakimwimbia Bwana, Bwana, oh Bwana,
Chitarabo saya. Yes. Ripo karabo. Holy, holy kerebo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
oh Bwana, haleluya. Kama si Bwana wakimwimbia
Oh,
Bwana, oh we Bwana, haleluya.
oh, hallelujah.
We Yesu wakimwimbia Bwana,
Oh,
Bwana, haleluya.
hallelujah.
Sema wakimwimbia Bwana,
Oh,
we Bwana, haleluya.
hallelujah.
Sema wakimwimbia Bwana, Bwana, come on, haleluya Bwana.
Yes. Asante praise team. Hebu kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kama unaendelea kumshangilia, mshangilie Yesu aliye hai. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Rabo siki. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Rabo sikiriandusi. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Ndiyo Roho Mtakatifu. Wewe unajua, wewe unafanya, wewe ni msaada wetu, wewe ni kila kitu. Ni kweli Bwana. Bwana, jioni hii ni ya kwako Bwana, jitukuze.
Jitukuze Mungu, jitukuze kwenye mioyo yetu, jitukuze Mungu, maana unastahili hivyo. Wewe ni mwanzo, ni mwisho. Hakuna mwingine anayeweza kushika wala kuwapo kwa namna yoyote ile, na ufanani na chochote, na uwezi kufananishwa, maana wewe ni Mungu. Jitukuze kwetu, jitukuze kwetu Bwana. Rabosiki. Sante Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Mfalme. Yes Lord. Oriabosiki. Yes Lord. Hallelujah. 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 Endelea tena kumshangilia Yesu aliye hai. Tupate nafasi ya kulisema neno la Mungu kidogo ili tuendelee kuomba. Tasoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari ule wa 9. Takwenda, nitaruka, nitaenda mbele kidogo, tutasoma mistari michache alafu taendelea na somo letu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Zingatia hilo. Haya na tuwatendee kwa ukali, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wanawake wazalishaji juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengee Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 17. Lakini wale wazalisha walikuwa wacha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wa kiume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajawafikia. Amen. Watu wa Mungu, kichwa kitakachotuongoza kwa kifupi sana huwa Mungu hachelewi, hufanya kila aliyoahidi kwa wakati wake. Ukifuatilia vizuri historia ya Mungu, linaingia moja kwa moja kwenye maisha yetu ya huduma na vitu ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha yetu, kwa namna ambavyo Mungu ameruhusu viwepo, kwa namna hiyo ambayo Mungu amekuweka. Siku zote changamoto yoyote inayotokea ya huduma au ya maisha, Lolote linalotokea katika namna ya maisha ambayo unaishi, kama umebeba kitu cha Mungu, ile vita na mapito unayopitia ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Kama una chochote cha Mungu, una chochote kitakachoweza kuzalisha na kuleta habari njema na kufanya cha Mungu kiinuliwe mahali na mahali ulipoitwa na Mungu, hutakuwa na changamoto. Lakini kama umebeba cha Mungu, una vitu ambavyo Mungu ameweka na katika maisha yako kama hazina, adui lazima afuatilie, adui lazima apambane na wewe, adui lazima ashike na kupita, wakati mwingine kupitisha kwenye misukosuko. Lakini cha Mungu huwa kinabaki siku zote. Cha Mungu kinatimia kwa wakati na kwa majira, kwa namna ambavyo Mungu anafanya. Wana wa Israeli walipewa heshima na Mungu ya kuishi katika nchi ya ugeni kama nchi yao. Walipata nafasi na heshima kwa Mungu ya kuwa na maisha ya furaha na amani. Ukiangalia mstari wa 8, aliinuka Farao asiyemjua Yusufu. Mateso yalianza, mahangaiko yalianza. Lakini kumbuka, iko ahadi ya Mungu kwa wana wa Israeli kwamba Mungu amewapa nafasi na heshima ya pekee ili kwa namna yoyote ile wakiwa nchi ya ugeni, wakiwa mahali walipo, bado wamepewa heshima ya kuwa warithi, lakini pia ni watoto wa Mungu waliochaguliwa. Haijalishi wako Misri, haijalishi wako kwenye mazingira gani, lakini kuna cha Mungu kinachoishi ndani yao ambacho macho ya kawaida ya Farao asiyemjua Yusufu hayaoni hicho, hayawezi kuona hicho kwa sababu ni cha Mungu. Yeye anaangalia katika macho ili anasema watu wana nguvu na wanaongezeka kuliko sisi. Kinachoongeza wana wa Israeli ni kile cha Mungu ndani yake, kwa sababu ufanye vyovyote utakavyofanya wataongezeka tu, kwa sababu wamebeba cha Mungu. Kile cha Mungu lazima kiendelee kuchanua na kionekane kwa namna ambavyo Mungu amekubali kukiweka, na kwa majira yake na kwa wakati wake lazima atakidhihirisha. Ukifika huo wakati wa Mungu kudhihirisha kilicho chake, ndipo adui anapoinuka na kusema huyu hajawahi kuonekana, au hiki tunachokiona ndani yake kinaweza kuwa sababu ya jambo fulani kuharibika. Kumbe ni adui, hataki kile kinachoonekana kionekane, lakini Mungu anaweza kukifanya cha kwake kwa majira yake na kwa wakati wake. Napenda nikukumbushe habari ya unyenyekevu na kutulia kwa Mungu aliye hai, ili Mungu asimamishe cha kwake kwa majira na kwa wakati wake, afanye cha kwake kwa wakati wake, ili wale ambao wanaona tutazuia, Mungu achomoze kwa namna nyingine, afanye kwa namna nyingine, watu waseme hakika yuko Mungu anayejibu, anayefanya, kwa sababu cha Mungu hakizuiliwi. Haleluya! Hakizuiliwi. Tatafuta mbinu, watafanya watakachokifanya, lakini sikia nikwambie, mtu wa Mungu, mti wenye maembe ndio unaopigwaga mawe. Sijawahi kuona mti ambao hujazaa maembe ukapigwa mawe. Kinachopigwa ni yale maembe yaliyoko kwenye ule mti wa mwembe. Mtu wa Mungu, kama umebeba cha Mungu, oh, kumbuka changamoto ni sehemu ya maisha yako. Kumbuka changamoto ni sehemu ya maisha yako, lakini yuko aliyeshinda anayeweza kusimamisha. Haijalishi wanarusha mishale kwa kiwango gani, saa ya Bwana ikifika lazima utukufu wake uonekane, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, una heshima ya Mungu aliye hai, na ndicho unachopaswa kusimama nacho na kumwambia Mungu, nitetee. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa namna isiyo kawaida, wanaona njia ni kuwaua watoto wa kiume. Wanaogopa kile walichobeba, wanaogopa kile Mungu alichoweka ndani yao. Ndugu zangu wapendwa, nasema nanyi kwa sababu wako waliokata tamaa kwa sababu ya maisha ya mfumo tulionao katika kanisa. Ni kweli tuna utaratibu, Ni kweli tuko kwenye mifumo na ambao lazima tupite njia fulani. Wengine wamerudi nyuma, wameacha kuomba. Wengine wamerudi nyuma, wamekata tamaa. Wengine wamerudi nyuma, wamesema usharika wetu Bwana si kama usharika fulani, si kama mchungaji fulani. Unakosea mtu wa Mungu. Baki kwenye kusudi, mwambie Mungu iko saa ya kuchomoza, iko saa ya kuchomoza. Kama si wakati huu, yako majira yako. Lazima waone na kushuhudia kile ambacho Mungu kinadhihirishwa kwa wakati na kwa majira. Usitumie nguvu. Wana wa Israeli hawakutumia nguvu. Hawakutaka kumwonyesha Farao kwamba sisi ni taifa na watoto wa Mungu. Acha Mungu apiganie cha kwake. Acha Mungu afanye cha kwake kwa majira yake. Mtu wa Mungu, Farao anaona njia ya kuwaua na kuwaondoa hawa watu ni kuhakikisha Oripa na mwingine ambaye alipewa Shipra na Pua, ambao walikuwa wazalishaji, wao ndio sababu ya kuangamiza na kuondoa hiki kizazi cha Waisraeli. Lakini anamwambia hawa watu si watu wa kawaida. Tukichelewa tu, mzalisha akichelewa, wanajifungua. Ni watu wenye nguvu, si kama wanawake wa Kimisri. Hawa ni watu wengine tofauti kabisa, sio kuwachukulia poa. Haleluya! Wewe si mtu wa kawaida, mtu wa Mungu. Wewe si kama yule. Kwa nini umebeba cha Mungu? Usifananishwe na yule. Wakati wao wote Mungu anaachilia vya kwake kwa wakati wake, kwa namna anavyotaka mwenyewe. Adui akitengeneza mtego huu, je, sema tamvusha, lazima waone kwamba yeye ana yako ni kila kitu kuliko chochote katika maisha haya. Kwa hiyo Mungu aliye hai anayefanya anaweza kubadilisha matokeo. Haleluya! Anaweza kubadilisha matokeo yakawa tofauti na namna wanavyofikiri. Mtu wa Mungu, Shipra alikuwa hodari kama mzalishaji. Alikuwa hodari kama mzalishaji. Pua alikuwa hodari kama mzalishaji. Lakini Mungu ana namna yake. Biblia inasema hao walikuwa wacha Mungu. Anasimamisha na kuweka kile cha Mungu kisimame kwa wakati na kwa majira, na Mungu afanye kile ambacho anakusudia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndugu zangu, ukiangalia mstari wa 19 anasema wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri. Ufanani na yoyote. Wewe ni wa pekee kwa Bwana. Huduma yako na maisha yako ya kiroho ni ya pekee kwa Bwana. Fanyika sababu ya huduma ya Mungu mahali ulipo, kwenye fellowship ambayo Mungu amekuweka, usharika, kanisa la Mungu lipite na kuonekana, cha Mungu kionekane. Na ukiona kuna vita na changamoto, usirudi nyuma, mtu wa Mungu. Baki kwenye kusudi la Mungu, nyenyekea tu, kwa sababu hicho kinachopigwa vita ni kile ulichokibeba, si kwa sababu ya uko hapa, kwa sababu tu Mungu ameweka kitu ndani yako. Kwa namna hiyo basi lazima mishale ikuelekee, lazima hayo unayopitia uyapitie. Jambo la muhimu na la maana, lazima ujue iko saa ya Mungu kujidhihirisha, na hiyo saa haipingwi. Ikifika ni sasa, na ni sasa. Cha Mungu huonekana kwa majira na kwa wakati. Usipambane, usitake kutumia nguvu sana wajue kwamba wewe ni mwenyekiti wa fellowship. Usitake kutumia nguvu sana waone na mimi ni mwanafara. No, Mungu anafanya kwa wakati wake, na cha Mungu hakizuiliki. Haleluya! Wakati mwingine tumejisahau. Ukisoma kitabu hiki ukaendelea kusoma katika sura ya 14, Mungu aliwatendea mema. Sitaki kukuonyesha namna ambavyo adui alivyokuwa ameshikilia na kutaka kuwatumia hao watu, na umesoma mara nyingi kama mtoto wa Mungu. Lakini nataka nikuonyeshe kitu ambacho Mungu anakifanya cha pekee sana. Wana wa Israeli wanapofika kwenye bahari ya Shamu, wanapofika kutazama namna ambavyo jeshi la Farao Lipo na namna wanavyowajia kwa nguvu, kwa magari ya vita, kwa namna ambavyo waliona kwa macho ya mwili na nyama, walikata tamaa. Wanamuuliza Musa maswali magumu. Wanamwambia Musa, mstari wa 11 kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 11. Wanamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya ukatutoa katika nchi ya Misri? Neno hilo likawa ni chukizo. Neno hilo hili sio tulilokuambia huko Misri, tukasema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Wako watu wamepoteza haki yao ya utumishi. Wako watu wamesahau kwamba Mungu amefanya, amepita katika hili dogo na anaweza kufanya katika hili. Wanatamani kurudi katika mateso, wanatamani kurudi katika historia ya magumu kwa sababu ya kile anachokiona mbele. Anaona mlima mrefu wa mahangaiko na manyanyaso, mlima mrefu wa maneno. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, katika namna ya utumishi ambao Mungu ameuweka ndani yako, sikia nikwambie, hata uone kuna kikwazo cha namna gani, lakini kama unajua yuko aliyekuita, yuko aliyeiweka hiyo huduma, yuko aliyeujenga huo usharika na mtaa, yuko aliyetengeneza na kuwaweka kuwa viongozi mwanafaraga mahali na mahali, kwa namna iwaye yote, usiangalie furaha ya nyuma, kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi ya yale uliyoyaona. Yajayo yanafurahisha kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, kwa ajili ya usharika wako, kwa ajili ya mtaa wako. Atafanya hata lile ambalo litakushangaza, na halitakushangaza wewe tu, litawashangaza na wengine, kwa sababu wakija kwa kona hii na kuona tutamshikia pale, kwa sababu kuna bahari mbele. Mungu aliye hai anayo nafasi ya kumwambia Musa, una nini mkononi Musa? Una nini mkononi cha kuwavusha hawa wana wa Israeli? Oh, sikia nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ana kusudi na maisha yako. Usikate tamaa, usikate tamaa. Yako majibu ya Mungu, yako majibu ya Mungu yatakayobadilisha historia na kusema hakika Mungu anafanya na anaishi kwa wakati na kwa majira yake. Kama unaamini, mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ni Mungu. Wengi wamekata tamaa, wengi wamefika maeneo magumu. Akitazama mbele kuna bahari, nyuma kuna maadui. Akitazama kona hii kuna maneno, pembeni kuna hili. Huduma ukisukuma haiendi. Ile huduma sio ya kwako. Yuko aliyekuita, yuko aliyeweka huo usharika, yuko aliyeweka hiyo huduma, yuko aliyemuita mwinjilisti, mchungaji, yuko aliyemuita parishweka, yuko aliyemuita mzee wa kanisa. Usifanye kwa msuli, acha mwenyewe afanye kwa majira yake, kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza kubadilisha historia hata mahali pasipo na historia. Ukichukua msuli na kusema mchungaji, oh, parishweka, oh, mwinjilisti, unakosea mtu wa Mungu. Yuko anayekufanya siku moja kile unachokisimamia kitaonekana hata pasipo kutumia nguvu, yeye atakitambulisha. Haleluya! Musa anawaambia wana wa Israeli, msiogope, simameni tu. Mstari wa 13, mkauone wokovu wa Bwana, Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena hata milele. Huwa namwogopa Mungu sana. Na wakati mwingine unapokuta na changamoto, ni rahisi sana kumwambia mpendwa, mpendwa, niombee, napita, napita. Afadhali ukutane na mtu mwenye maneno ya Musa.
Mwingine akamwambia, hata mimi naye ili na mimi naona zito. Lakini Musa anasema, hebu simama tu. Simama kidogo uone utukufu wa Mungu, kwa sababu yuko atakaye kupigania, yuko atakayetenda, yuko atakayethibitisha uweza wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi niko pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, usiogope, subiri uone, subiri upokee, subiri, iko saa ya kicheko. Usiogope, atakupigania kwa wakati na kwa majira yake. Ataupigania huo usharika, ataipigania hiyo huduma, ataipigania hiyo njia yako, atapigania watoto wako, atapigania uzao wako. Usiogope. Haleluya! Usiogope. Kaza mwendo, mtu wa Mungu, kaza mwendo. Atakushika kwa mkono wake, atalishika kundi lake kwa mkono wake, ataachilia neema yake, atafanya zaidi ya yale unayofikiri. Ukisoma tena Isaya sura ya 40 mstari wa 31 anasema, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala miguu haitazimia. Haleluya! Tumaini kwa Mungu, mtumaini Mungu kwenye maisha yako, tumaini Mungu kwenye uzao wako, mtumaini Mungu kwenye huduma na fellowship, mtumaini Mungu kwenye kila njia unayoenda, kila unalolifanya. Acha yeye afanye, acha yeye ajitukuze, acha heshima yake ionekane. Ndio maana mtu wa Mungu, hata katika huduma yetu ya Tabora, yuko ambaye amelisababisha. Viongozi hawakukaa tu na kusema tunaenda Tabora, walisimama na kumuuliza Mungu. Mungu akatoa kibali. Ndugu zangu wapendwa, anasema tutapata nguvu mpya. Haleluya! Utapata nguvu mpya. Usirudi nyuma, acha yeye afanye, acha afanye kwenye huo usharika wako. Usiache kuomba, usirudi nyuma. Ukiona changamoto ujue una cha Mungu. Kama hakuna changamoto ujiulize pia. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ulichobeba ndio sababu ya kile unachopitia. Lakini ziko ahadi za Mungu ambazo hutimia na zitatimia tu kwa wakati wake. Kumbukumbu la Torati sura 31 mstari wa 6 anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, maana mimi Bwana Mungu wako, yeye ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, atakupungukia wala kukuacha, atapunguka kwako wala kukuacha. Kwa nini urudi nyuma? Endelea kuomba, kaza msuli, endelea kubaki kwenye kusudi la Mungu, kaza, endelea bado mpaka kieleweke. Haleluya! Mwambie jirani mpaka kieleweke kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Acha kusudi la Mungu litimie kwa wakati na kwa majira yake. Lakini pia mstari wa 40, mlango wa 40 Isaya mstari 29 anasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo mahali ulipo ndipo mahali pa kuinuka zaidi, mahali ulipo ndipo mahali pa kuongezewa zaidi. Kwa hiyo endelea kubaki kwenye kusudi la Mungu. Wakisema tuwafanye hawa kwa ila, Roho Mtakatifu anasema huyu ni mwanangu. Wakisema kwenye kona hii ngoja tufanye hii hila au hili, wakati mwingine neema ya Mungu mbinguni anasema naye mtumishi pale usharika wa Kisukuru, usharika wa Kinyerezi, usharika wa Tabata, usharika wa Kimanga, usharika wa Kariakoo, usharika wa Ubungo, ninaye mtu wangu pale, wako watumishi wa Mungu. Iko saa ya kicheko, saa ya furaha ambayo Mungu anaiachilia Kwa wakati wake, kwa majira yake. Ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine ukiendelea mlango wa 15 sura ile ya pili, ya 15 Kutoka mstari wa pili, Kutoka 15 ule mstari wa pili, anasema Bwana ni nguvu zangu, ni wimbo wangu, naye amekuwa wokovu kwangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Huu ni wimbo wa wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Ni wimbo wa furaha, ni wimbo wa shangwe. Natamani wimbo huu uingie kwako, mtu wa Mungu. Bwana akupe nafasi ya kusema ni nguvu zangu. Unapopita unasema Bwana ni nguvu yangu. Akupe wimbo ufike mahali useme amekuwa wokovu kwangu. Ifike mahali useme amekuwa Mungu wangu. Nitamsifu yeye, nitamtukuza yeye, nitamwombea yeye, nitamtukuza yeye, nitajiachilia mikononi mwake. Kwa nini? Hatanibeba, hatanivusha, atatusaidia usharika, atatusaidia mtaa, atatusaidia hata kule Tabora. Tutamuona kama nguvu yetu, kama msaada wetu, kama kimbilio letu, na tutarudi kwa shangwe kwamba Bwana ndiye nguvu yetu, ndiye msaada wetu, ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya! Kama unaamini mshangilie tena Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu, watu wa Mungu mnaokwenda Tabora, Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa 4 anasema, kwa maana Mungu wenu ndiye awaandamanaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Bwana aandamane pamoja nanyi. Ulimwengu wa roho umetaharuki. Hiki kinachoenda kufanywa kule Tabora ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Ni maeneo ambayo yanahitaji, ni maeneo ambayo Mungu anapaswa kuonekana. Yomkini ni maeneo ambayo yamejengewa madhabahu za ngome kwa namna moja au nyingine, na watu wameteseka kwa namna ya pekee. Bwana ataandamana pamoja nasi, atakwenda, atatupigania, atatutia nguvu, na heshima ya Mungu itajidhihirisha, itajidhihirisha. Mwisho, kabla hatujaomba, ukisoma Isaya sura ya 61 mstari wa 9 anasema, na kizazi chao kitakuwa katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndugu zangu wapendwa, yako mambo mengine usichukue nguvu kushuhudia. Acha watu waseme, acha watu wakushuhudie, acha watu waseme kwa namna ya wanavyoona, kwa sababu wanavyoona kimwili sivyo ulivyo kiroho. Matendo na namna ya mwili ni tofauti na Mungu anavyokudhania na kufanya katika maisha yako. Itafika mahali watasema, hiki ni kizazi cha wabarikiwa. Hawa ni watumishi waliobeba kusudi la Mungu. Mungu akupe nafasi leo na ujasiri wa kusimama, kulisimamia lile kusudi la Mungu na heshima ya Mungu aliye hai, ukathibitike kwa wakati huu. Tukamuone Mungu akifanya na kujidhihirisha kwa namna ya pekee. Lile la Mungu lisimame na utukufu wa Mungu ujidhihirishe Sawasawa na Mungu aliye hai. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, napomaliza neno la Mungu linasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Wewe ni mmoja wa wanaomtumaini Bwana, ni wale ambao wanajua kwangu kimbilio ni Bwana peke yake. Usirudi nyuma. Nenda na ujumbe huu, mtu wa Mungu kusaidie. Fanya kwa bidii kila unachokifanya, ila fanya kwa utaratibu. Acha Mungu ajitukuze kwa wakati wake. Usimbebe mwinjilisti, usimbebe mchungaji, usimbebe mwanafaraga, mzee wa kanisa. Mbebe Yesu kwenye moyo wako. Acha Yesu afanye. Mkitubeba hamtuwezi. Haleluya, hamtuwezi. Kwa hiyo usifananishe ukasema acha Yesu afanye pamoja nanyi kwenye hiyo mitaa, kwenye hiyo sharika. Acha Mungu ajitukuze kwa wakati wake, afanye kwa majira na kwa wakati wake, ili wakati na majira ukifika waseme huyu ni mbarikiwa, huyu amebeba cha Mungu, huyu kuna cha Mungu ndani yake. Lakini adui anapanda vitu vya ajabu sana. Wakati mwingine ukigusa kidogo tutasema mimi hata faraga siendi tena. Watu wa Mungu wa Misri walifanya walivyofanya kwa wana wa Israeli. Hakuna aliyerudi nyuma. Waliendelea kuvumilia, waliendelea kutulia. Kadri walivyoendelea kufanya, ndivyo Mungu alivyoendelea kuwapa nguvu, ndivyo Mungu alivyoendelea kuwaonyesha ukuu wake, mpaka ikafika mahali wazalisha wakasema walichonacho sisi hatuna. Acha Mungu abaki kuwa Mungu, na Mungu aliye hai aliye ndani yako abaki kuwa mweza, na utukufu wa Mungu ujidhihirishe kwenu. Haleluya, haleluya. Kwa namna ya pekee kabisa umuone Mungu akifanya pamoja nawe. Umuone Mungu akifanya na kuachilia neema yake, kama alifanya na kuambia watu wa Mungu wa Israeli watulie waone utukufu wa Mungu. Nawe tulia mahali ulipo kwenye usharika, kwenye mtaa ambako Mungu amekuweka, ili uone utukufu wa Mungu na heshima ya Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, hatua tena, hatua
Jaza hatua Mwokozi,
moja,
moja
hatua tena, hatua,
hatua hatua moja
hatua, Mwokozi.
Bwana Mwokozi, nipe hatua moja, moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja Hatua, hatua, moja zaidi, Mwokozi, nipe moja zaidi, Mwokozi, nipe moja zaidi.
Tutaenda mbele za Bwana. Mwambie akupe hatua nyingine, mtu wa Mungu. Hatua ya kusogea tena kwa nguvu kwenye imani, hatua ya kusogea tena kwa nguvu kwenye maombi, hatua ya kusogea tena kuimarisha kazi yake, hatua ya kusogea tena ya kubadilisha historia ya huduma mahali ambapo Mungu amekuweka, iwe ni kwenye mtaa, iwe ni kwenye usharika. Omba hatua nyingine, mwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji kunivushe na kuniweka ili nisimame kwenye kusudi lako. Kama kuna mahali nilikata tamaa, Bwana afanye sawasawa na jinsi alivyokusudia, kama alivyofanya kwa Waisraeli na afanye kwako, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunarudisha kwako utukufu na heshima, maana unastahili. Peke yako ni Mungu, hakuna mwingine, ni wewe peke yako Bwana, utubebae, utushikae, utuvushae, unayetenda mambo makubwa ya ajabu na ya pekee kwenye maisha yetu, zaidi ya tuwazavyo. Repasekeriando ribondoriabosaka, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, msaada wa kweli, tumaini la kweli. Tunahitaji hatua nyingine, hatua ya ushindi, hatua ya kuinuliwa, hatua ya kupona, hatua ya kujengwa, hatua ya kuvushwa, hatua ya kubadilishwa, hatua ya kuvikwa nguvu mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yuko anayetia nguvu, yuko anayebadilisha, yuko anayeinua, yuko anayebadilisha historia, anakutengeneza tena. Riposa yako riando rimando rabosa karada. Bwana, ninaomba hatua nyingine, ninaomba hatua nyingine, hatua nyingine ya utumishi wa utumishi, hatua nyingine ya kubadilisha historia ya nyumba yetu, historia ya watoto wetu, historia ya ndoa, historia ya ofisi, historia ya hiyo biashara. Bwana, tunaomba hatua nyingine, hatua ya ushindi, hatua ya kuvikwa tena nguvu mpya na uweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni msaada wa kweli, tumaini la kweli, ni nguvu ya kweli, hakuna mwingine, ni wewe peke yako, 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 ni wewe peke yako. Ujengae, uliwavusha wana wa Israeli katika bahari pakawa nchi kavu, uwavushe watoto wako, uwavushe watoto wako, uwavushe watoto wako katika jina la Yesu. Wavushe tena e Bwana, wavushe tena e Bwana, na nguvu zako na mamlaka yako, wavuke tena, wavuke tena, wavuke tena. Maneno yoyote yaliyosimama kwenye madhabahu juu yao na watoto wao, mapito yoyote yaliyotengenezwa kwenye madhabahu juu ya watoto wao, jioni ya leo tunaomba hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hatua ya ushindi, hatua ya heshima, hatua ya kuvuka, hatua ya kubadilishwa, hatua ya kuinuliwa, hatua, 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 hatua. Jehova ndiyo Bwana, Tunakuadhimisha, tunakuadhimisha kwa uwezo wako na mamlaka yako. Repakara rebote kerede rebakaranto. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kimbilio letu ni wewe, msaada wetu ni wewe, nguvu yetu ni wewe. Wewe ni kila kitu, hakuna aliye kama wewe. Bwana wa majeshi, kwa ajili ya watoto wako, nguvu za zote vilivyoshikilia katika jina la Yesu. Jehova, ndio tunakuadhimisha, tunakutukuza na lihimidi jina lako, maana wewe ni kila kitu. Katarabasikiria orie mandorobosaka, katika jina la Yesu tunakutumaini Bwana, tunakutumaini Bwana, msaada wa kweli, nguvu ya kweli ni wewe peke yako, ujengae, utendae, uvushae, katika jina la Yesu Kristo. Yes, ribos ribosayanderebos rebasekerereseke orimandorobosekerere redesekereboseke orimando basekere. Hallelujah Bwana, hallelujah Bwana, hallelujah Bwana, hallelujah Bwana. Jesus rebos holy holy rebos. Hakika wema nazo fadhili
Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Tunakiri Bwana, hakika
hakika
wema nazo fadhili zitanifuata mimi, inua mikono juu, nitakaa Baba mwa Bwana siku zote za
Hallelujah. Hebu endelea kuomba, mtu wa Mungu. Omba kwa ajili ya huduma ya Tabora. Roho Mtakatifu akupe kitu cha kusema. Roho Mtakatifu akupe kitu cha kusema. Sema neno la imani kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Aguse kila chombo kitakachotumika. Aguse kila chombo kitakachotumika, kuanzia chombo cha usikivu, vyombo vya usafiri, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, vile vyombo vifanyike kuwa watumishi wa Bwana. Heshima ya Mungu aliye hai ionekane. Ndiyo Bwana, umetuchagua, umewachagua watoto wako, umewapa kibali na heshima, ili Mungu wa mbinguni kikafanyike kile cha kwako kwenye maeneo yale ya Tabora. Bwana, najua hakika liko kusudi lako, iko nguvu yako, iko mamlaka yako inayothibitika kwa watoto wako. Umewachagua, umetupa kibali, umetupa nafasi ya pekee, e Bwana, ili twende kule Tabora kwa ajili ya kazi yako na huduma yako. Bwana, ninaomba kwa ajili ya vyombo vitakavyotumika, vyombo vya usafiri, vyombo vya kutumishi. Bwana wa majeshi, ninaomba ujidhihirishe. Tunawaweka mikononi mwako wahudumu katika huduma ile, waumbaji katika huduma ile, wainjilisti watakaohubiri kwenye madhabahu. Bwana, ukaonekane, ukaonekane kwenye semina, ukaonekane kwenye mkutano wa injili, ukaonekane katika ushujiaji, ukaonekane e Bwana, achilia nguvu zako na uweza wako wa mbinguni, ukathibitike na kujidhihirisha, maana wewe ni msaada wa kweli, kimbilio la kweli, unafanya zaidi ya tuwazavyo. Ribosa keriando rimondo riabosaka. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Tunajiconnect madhabahuni pako, tunaomba rehema na toba Tunaomba Roho Mtakatifu usimame upande wetu, usimame upande wa watumishi wako. Ninawakabidhi mikononi mwako watumishi wa Tabora, wa Dayosisi ya Tabora. Bwana, ninaomba ushirika katikati yao. Roho Mtakatifu tuunganishe, e Bwana, tubebe cha kwako, kifanyike cha kwako, utukufu wako ukajidhihirishe, maana wewe ni mwema, peke yako ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Ribosa yakoriandorobos riderebosekeriende ribobosekeriandorobosaka oriderebosik harikasikiriris rimondorobosikiri raderebosa yakuriandorobos. Damu yako Yesu, uweza wako Bwana, mamlaka yako Mfalme, yathibitike, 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 yathibitike. Wewe ni nguvu yetu, wewe ni msaada wetu, tunakutumaini wewe, tunakutumaini wewe, tunakutumaini wewe. Tuongoze Bwana, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Riposikiriris ramandorobosiki. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufanani na kitu kingine, haufananishi,
Na kitu kingine. Unafanya mambo wanadamu, unatoa majibu wanadamu. Yesu haufananishi na kitu kingine. Yesu haufananishi. We Bwana, we Bwana. Yesu haufananishi Bwana na kitu kingine. Kweli haulinganishi na kitu kingine. Yeah.
Shangilie Bwana, haleluya, haleluya. Yes Lord. Malizia ombi hili. Omba kwa ajili yako binafsi. Mwambie Mungu kwa ajili ya hitaji ulilo nalo. Nenda mbele za Bwana, anasikia. Tutaomba pia kwa ajili ya maombi haya. Nikuombe baba mchungaji uje tafadhali tuombe kwa ajili ya mahitaji ya watoto wa Mungu hawa. Haleluya. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza, tunakuinua, tunalihimidi jina lako. Sante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Heshima na utukufu ni za kwako. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi. Mungu wa mbinguni, kumbuka ili ambalo watoto wako wameliachilia la imani na kuweka maombi haya mbele ya madhabahu yako. Tunaachilia nguvu yako ya uponyaji ikapite, e Bwana, juu ya mahitaji yao, ukajidhihirishe Bwana. Wengine Bwana wanahitaji uponyaji, wengine wanahitaji kufunguliwa, wengine wanahitaji kazi, Wengine wanahitaji wenzi, wengine wanahitaji kusimamishwa katika ndoa zao, wengine wanahitaji kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya huduma zao. Mungu, ninakuomba ujidhihirishe, uachilie neema yako na nguvu zako juu ya mahitaji haya, uwatendee watoto wako, uwatendee e Bwana magonjwa yote ya kipepo yaliyonuizwa kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu tunaachilia nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya kuinuliwa, nguvu yako ya kupokea heshima, baraka na utukufu wa Bwana. Heshima ya Mungu aliye hai iendelee kujidhihirisha, maana wewe ni msaada na tumaini letu. Sante Yesu, maana unatenda na unajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba. Haleluya, mshangilie Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya ujumbe huu mzuri ambao amesema na sisi jioni ya leo. Na mimi nikusisitizie usikate tamaa, iko saa ya kwako ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nimshukuru Mungu pia kwamba tumepata wachungaji. Niombe Mchungaji Mtigile tafadhali usimame wapungie washirika wako. Asante sana. Asante sana baba. Mungu akubariki. Huyu ndiye anayenilea. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji anayenilea baba. Nichukue nafasi pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Nkya ambaye Mungu amempa neema ya kufika, mratibu wetu wa fellowship ya diocese. Hebu tumshangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Na niwaambie tu, endelea kumwombea mchungaji Nkya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ndio halali kabisa. Maana unaweza ukashangaa we saa 5 tayari umeshaingia kitandani, unasikia simu inakuja. Yaani yuko ofisini. Baba mchungaji, Mungu akubariki. Na Mungu akutie nguvu sana. Mungu akutie nguvu sana. Tumekuwa kwenye vikao mfululizo na vikao vingine vinafika saa 7 usiku na tuko na mchungaji Nkya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuratibu si kazi ndogo, ni kazi ya ajabu sana. Sasa niombe baba, wanatamani tu tusikie sauti yako tafadhali, kabla hatujaelekea Tabora. Karibu baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye amekupa kuwepo hapa jioni ya leo na majira haya. Niwashukuru kwa wale ambao Mungu amewasimamisha kwa wakati na majira haya kuomba kipekee kwa ajili ya huduma ya Tabora, na niendelee kukusii, iwe unaenda uendi, endelea kuomba kwa ajili ya Tabora, na nikuombe sana na Mungu akupe neema hii ya kusimama na wale ambao watakwenda. Lakini niwashukuru pia wale ambao mmetoa sadaka zenu na mmehusika kufuatilia na kuratibisha mambo mengi mpaka hapa ambapo imefika, kwamba siku ya Ijumaa watu wataondoka kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule Tabora tayari kwa ajili ya kazi hiyo ya Injili. Umefanya kazi kubwa, na mimi ninaomba, nimewaambia viongozi, tumepiga kelele hii ya outreach muda mrefu, tumepiga kelele hii ya kuambia kanisa huwa alikaagi mahali pamoja likakua. Kanisa la mahali pamoja huwa aliongezekagi. Kanisa ni lile ambalo linatoka na kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu mahali mahali. Kanisa haliwezi kukua kwa kujikusanya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linakuwa kwa kutoka. Msipotaka kwa hiari, mtatolewa kwa lazima. Sikiliza, Mungu alipoona kanisa la Yerusalemu wanaendelea kujikumbatia mahali pamoja, Wanakaa mahali pamoja. Mitume hawaoni sababu ya kutoka, watu wa Yerusalemu hawaoni sababu ya kutoka. Alichoamua kufanya ni kuleta vurugu katikati yao, katikati ya Yerusalemu. Wakitandikwa, walipotandikwa walilazimika kutoka, injili ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ikafika mpaka Afrika, mpaka hapa tulipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tusisubiri tutandikwe, acha tuende tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa acha tuende hivyo, acha tuende hivyo na Mungu akapate kutukuzwa. Na mimi ninaihesabu hii huduma ya safari hii kama kifungua mimba cha huduma za uamsho ndani na nje ya mipaka hii ya Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Ihesabu kama limbuko, ihesabu kama limbuko, tuihesabu kama mzaliwa wa kwanza kwamba sasa tunaanza kutoka na kitaeleweka tu mbele ya safari katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usiache kuomba. Amen. Usiache kuomba. Haya hayatawezekana kama hakuna watu wanaosimama kuomba. Ni maombi yangu kwako, usiache kuomba, usikate tamaa, usichoke njiani. Omba mpaka tuone kile tunachotamani kuona kikitokea kinatokea katika jamii yetu na katika kanisa la Tanzania. Kumbuka, uamsho wowote au niseme jambo lolote zuri au jambo lolote baya huwa linaanziaga Dar es Salaam, linaenda. Sisi mwaka huu na wakati huu tunaanzia Dar es Salaam, tutaenda, tunaenda Tabora, tukitoka tutaenda Kigoma, tukitoka tutaenda Iringa, tukitoka tutaenda, kitaeleweka tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Ninaomba usimame tafadhali. Bwana Yesu, ninawaleta watoto wako na watumishi wako hawa kwenye mikono yako. Asante kwa neema ambayo umetupa hata kuijilia madhabahu yako na nyumba yako kwa ajili ya ibada jioni hii. Ninawakabidhi mikononi mwako wanapoondoka kurejea kwenye sharika na mitaa walikotoka. Watapanda magari na vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Ninaomba damu yako Yesu inayonena mema, hiyo damu ya mwana kondoo wa Pasaka inene mema kwa ajili yao, ukiwalinda, ukiwatunza, ukiwaepusha na mikosi na balaa, ukiwaepusha na kila ila za adui, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukawape wiki na siku za baraka miongoni mwa siku za maisha yao. Neema yako Bwana iwe juu yao, uweza wako uwe juu yao, mamlaka yako iwe juu yao, na heshima yako ikaendelee kuonekana katikati yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kashughulike na uchumi wao, kashughulike na hali yao ya kiroho, kashughulike na biashara zao, kashughulike na ndoa zao, kashughulike na uzao wao, kashughulike na masomo yao, kashughulike na mahitaji yao ya kila itopo leo. Usiwaache mfalme, wala usiwapungukie, bali fadhili zako na uaminifu wako ukawe mkuu juu ya watoto wako wanapoingia na wanapotoka, wakakuone wewe ukiwa pamoja nao tangu sasa na hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Baraka hizi ziambatane pamoja nawe uingiapo na utokapo, na kila utakachogusa kufanya kwa mkono wako, na popote utakapopita uwe baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Wastahili Bwana. Everybody, everybody, everybody. Bwana wastahili Yesu. Heshima ni zako Bwana. Yesu.
Bwana wastahili kama utukufu ni wako Bwana Yesu.
Kwa ajili ya wako, tunakutukuza Bwana, pokea sifa, leo ninakutukuza Bwana, ninalihimidi jina lako.
Twaungana na maserafi na makerubi, tunashuka chini, tunashuka chini Bwana.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neema yako, tunakuadhimisha rabato.
Ribaba baba shika. Bwana wastahili, wastahili
Yes.
Yesu wastahili, wastahili Yahweh wastahili, yeah, wastahili. Kanisa mwambie Bwana, Bwana wastahili Bwana. Wastahili, wastahili.